Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
BAKWATA makao makuu kufuatia kusambaa kwa kipande cha video, yani video clip, yenye maudhui ya kutangaza tiba huku inadhalilisha Qur'an tukufu na Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, amani iwe kwenu. Niliyeko mbele yenu naitwa Ustadh Muhammad Khamis ambaye ni naibu katibu mkuu dini BAKWATA Taifa. Niko mbele yenu ndugu wanahabari, ili kupitia kwenu niwasilishe agizo la ofisi yangu kufuatia kusambaa mitandaoni kwa kipande cha video, yani video clip, ambayo inalalamikiwa inadhalilisha Qur'an tukufu na inaudhalilisha Uislamu kwa ujumla. Ndugu wanahabari, ofisi yangu imepokea malalamiko yanayohusiana na video hiyo ambayo ni tangazo la tiba, kwa sababu kwa maelezo sahihi ya video hiyo ambayo mimi binafsi nimeiona ina mapungufu yafuatayo. Kwanza, kipande cha video hiyo kinawaonyesha wanawake ambao hawakujistiri kwa mujibu wa sheria na huko ni kuwadhalilisha wanawake. Pili, katika sehemu mojawapo ya kipande hicho cha video, mganga anaahidi kuwatibu kwa kutumia Qur'an tukufu, huku baadhi ya tiba zake zikiwa ni kukuza maumbile, yani shape, na miili ya wanawake. Kitendo cha kuihusisha Qur'an tukufu na kukuza maumbile ya wanawake ni kuidhalilisha Qur'ani na kuudhalilisha Uislamu kwa ujumla wake. Tatu, jambo baya zaidi, huku tangazo hilo likiendelea, inasoma Qur'an tukufu kwa sauti kubwa na picha ya Qur'an tukufu, yani mashaf, inaonyeshwa katika video hiyo. Ndugu wanahabari, kwa hakika nimekasirishwa sana na tangazo hilo ambalo mimi binafsi nimeliona na nimepokea malalamiko kadhaa kutoka sehemu mbalimbali nchini. Kwa muktadha huo, natoa maagizo yafuatayo. Kwanza, kwamba mganga huyo aliondoe mara moja katika mitandao ya kijamii tangazo hilo ambako amelisambaza. Mbili, kupitia kwenu na wakumbusha Waislamu wote wanaotoa tiba mbadala nchini kuacha tabia ya kuwadanganya watu kwa kuwaahidi matibabu ambayo yako nje ya uwezo wao, kwani kufanya hivyo ni kuudhalilisha Uislamu. Tatu, naziomba taasisi za serikali zisiwafumbie macho watu wanaohatarisha afya za Watanzania kwa madai ya kutoa tiba bila ya wao kuthibitishwa na mamlaka husika. Mamlaka husika za kuwatafiti watabibu wa tiba mbadala zisisite kutekeleza wajibu wake kwa hofu ya watabibu wanaojificha kwa migongo ya dini huku wanaharibu utaratibu. Nne, nawashukuru wote waliowasilisha katika ofisi yangu malalamiko juu ya kadhia hii na ninawaomba kuendelea kuwa watulivu wakati tukiendelea kuchukua hatua zote stahiki. Pia nawaomba Waislamu nchini wawe na tabia ya kuwasilisha malalamiko mahala husika badala ya kujichukulia sheria mkononi. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfik.
Na swali hapo kidogo, samahani, lakini kufuatia sasa changamoto hiyo ambayo imetokana na hizo video ambazo zimesambaa, kuna baadhi ya watu ambao wako wanazalisha hizo dawa pia wanawauzia watu. Tungependa kufahamu na Watanzania kwa ujumla waweze kuwatoa wasiwasi. Je, dawa zote ambazo zinazalishwa za tiba asili ni sahihi ama sio sahihi? Na kama ni sahihi, mnunuzi anatakiwa afuate vitu vipi ili kujua dawa hizi ni sahihi?
Kuhusu upande wa tiba sahihi za asili na tiba zingine, ziko mamlaka zinazohusika na taratibu za kujua ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hivyo mamlaka zinazohusika zinatakiwa zitoe maelekezo kwa umma kuwafahamisha kwamba waachane na mambo ambayo yako nje ya taratibu za kisheria kuhusu madawa ya aina mbalimbali.
Tukisalia hapo hapo katika upande wa dini ya Kiislamu, inahusishwa na vitu mbalimbali. Mfano hapa katikati ilitokea sintofahamu baada ya kuhusishwa na kiungo cha chai, sio ni kiungo kinaitwa alkasusu.
Kwa kusema kwamba ukinywa hiki kinakufanya unakuwa na nguvu hivi na hivi na hivi, lakini watengenezaji na wauzaji haswa ni watu ambao ni Waislamu. Nini neno lako kwa wale ambao wanakuwa wanabuni vitu hivi kwa kusema kwamba wakitumia maandiko pamoja na dini ya Kiislamu kuendeleza vitu kama hivi?
Ni kwamba wasitumie dini ya Kiislamu wala maandiko ya Kiislamu kuhusisha na vitu hivi. Uislamu ni dini ambayo kila kitu kimewekwa wazi na si biashara. Uislamu ni dini yako mambo ambayo yameelekezwa, kubwa ni kufuata mambo mema na kuacha mambo mabaya. Kuhusu masuala ya biashara na Uislamu hakuna suala kama hilo. Hapana, wanafanya kwa matakwa yao tu, hawajawahi kupata ruksa wala kufika hata kutaka ushauri katika vyombo hivi. Na pia ingekuwa ni fursa nzuri kwao waweze kufika katika ofisi za dini na kuonana na wahusika kabla hawajaanza kufanya mambo ambayo yanahusisha vitu ambavyo viambatanishi vya dini. Ni vyema wangefika ofisini na kupata ushauri wa namna bora ya kuweza kuendelea na shughuli zao kuliko kuleta mkanganyiko katika jamii ya Kiislamu. Tumekushatoa wito hapa kwamba wafuate taratibu na pia zile mamlaka ambazo zinahusika kisheria wanaweza kuwachukulia hatua kwa sababu wanafanya vitu ambavyo viko nje ya utaratibu wa sheria. Pili, katika sehemu mojawapo ya kipande hicho cha video, mganga anaahidi kuwatibu watu kwa kutumia Qur'an tukufu, huku baadhi ya tiba zake zikiwa ni kukuza maumbile, yani shape, na miili ya wanawake. Kitendo cha kuihusisha Qur'an tukufu na kukuza maumbile ya wanawake ni kuidhalilisha Qur'an tukufu na kuudhalilisha Uislamu kwa ujumla. Tatu, jambo baya zaidi kabisa, huku tangazo hilo likiendelea, inasomwa Qur'an tukufu kwa sauti kubwa na picha ya Qur'an tukufu kwa maana ya mashaf inaonyeshwa katika video hiyo. Ndugu wanahabari, nimekasirishwa sana na tangazo hilo ambalo mimi binafsi nimeliona na nimepokea malalamiko kadhaa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa muktadha huo, natoa maagizo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba mganga huyo aliondoe mara moja katika mitandao ya kijamii tangazo hilo ambako amelisambaza. Pili, kupitia kwenu na wakumbusha Waislamu wote wanaotoa tiba mbadala nchini kuacha tabia ya kuwadanganya watu kwa kuahidi matibabu ambayo yako nje ya uwezo wao, kwani kufanya hivyo ni kuudhalilisha Uislamu. Tatu, naziomba taasisi za serikali zisiwafumbie macho watu wanaohatarisha afya za Watanzania kwa madai ya kutoa tiba bila ya wao kuthibitishwa na mamlaka husika. Mamlaka husika za kuwatafiti watabibu wa tiba mbadala zisisite kutekeleza wajibu wake kwa hofu ya watabibu wanaojificha kwa migongo ya dini huku wanaharibu utaratibu. Nne, nawashukuru wote waliowasilisha katika ofisi yangu malalamiko juu ya kadhia hii na ninawaomba kuendelea kuwa watulivu wakati tukiendelea kuchukua hatua zote stahiki. Pia nawaomba Waislamu kote nchini wawe na tabia ya kuwasilisha malalamiko mahala husika badala ya kujichukulia sheria mkononi.
Mtatuzi wa shida mbalimbali kwa kutumia vitabu vya Qur'ani na dawa za Kisuna kama vile kumrudisha mke, mume au mpenzi aliyekuacha, kusafisha nyota na kuondoa mikosi, kupata pete ya bahati na kukupa mvuto, kurudishwa kazini na kukupa utajiri, kushinda kesi, kuzindika nyumba na mali, dawa za shepu na kuwa na makalio makubwa, kutibu kisukari, presha, miguu kuwaka moto na mengineyo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.